Siongea na hebu sasa jina lako nani?
Anaitwa Clinton.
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 Yeah.
Wewe unajua mahali ako.
Msichana wangu unajua penye yako na mama yako? Mbona unajua?
Madhe Raf.
Eh? Nataka mtoto wangu saa hii.
Madhe atakuja.
Hebu leteni mishipi ni tumufu.
Selina kuna mimba ya nani?
Magi, nipige tu Magi, nipige tu lakini nataka tu solve hii kitu Magi.
Mwache tu, acha tu atueleze.
Naomba unisamehe.
Sasa msolve ref to solve nini na huyu mtu? To solve nini na Jai nipatie mimba ndo unaona umpatie mimba shwali.
Mwache kwanza.
Kwani mimi ndo siwezi kubebea mtoto ama ni nini?
Na okay.
Mimi nitolee sistangu mimba. Kwani we ni nini for real Clinton?
Correction, si bibi yangu. Seline, wewe ndo bibi yangu. Ile ni mistake.
Mi tafadhali usiniite bibi yako. Na Seline ndo alikuwa bibi yako.
Sawa.
Sana shanga unaweza acha bibi yako aende na mlisema ati ni bibi yako. Tafadhali hata tu Seline na watu waende. Mimi sitaki kelele nyingi. Tafadhali. Bili inaongezeka OC. Unajua sahii sina pesa. Huu mzee amelala OC hata tujui hata survive kajaona huo mtoto wake. Na asipoona mtoto wake itakuwa kesi ni mimi ndo nimemuua.
Sasa unataka Seline tena na ulikuwa humtaki.
Juu ya wazazi.
Bro, kitu yenye seti yako anamtaka. Unajua chenye inaendelea saa hizi ni huyo mzee kuwa OC. Hatukujua itafikia hapa. Hata mimi pia niko na wasiwasi. Nisije nikaambia mimi pia ndo nimechangia. Mzee anaweza kufa juu ya mtoto wake. Na mimi na timu yangu ndo tulifanya hizi vitu zikajulikana. So tulaumiwa pia sisi. Unaona? Na sitaki wewe pia uwekewe lawama, unajua penye Seline ameenda. So kama unajua penye Seline ameenda, Juma zako alisema sijui alisikia place fulani kulikuwa na mtu msichana anakaa kama yeye. Though hajai muona. So asijui na anasema ni hiyo area ya mamako huko hivyo place mamako anaishi. Ushaenda huko? Ushaenda huko place mamako anaishi huko ukaona?
Ah, nishaienda yuko huko.
Hayuko. Uko sure hata tukiangalia simu yako utapata chat yote yako na Seline?
Hakuna.
Iko wapi simu yako?
Simu ni machoko kazi sijakuja nayo lakini
Umeacha kama hujakuja nayo umefika aje hapa tulikuwa tunaongea naye na simu? Kumaanisha kuna vile unajua penye Seline ako. So naona hutaki kutaka kutoa simu.
Huyo anajua mali Selina ako. Yeye na mama yake wanajua. Wanajua, si ati wajui.
Bro,
keep my mom out of this. Mamangu hajui chochote.
Na
Kama ni
ajui chochote.
basi kama unajua si useme.
Seline ulizeni mimi.
Sawa.
Okay.
Kama basi kumaanisha unajua penye yako.
Kidogo ndasema sawa sawa sawa, nimekusikia Magi.
For the sake of mzae venye anaumia sahi huko.
Lakini Raf sunge basi unaweza kataa ni juu sitaki hii kitu ipostiwe. Kuna kitu, speaking of Seline, kuna kitu nataka ku confess na kueleza kenye mjuangi.
Mbona isipostiwe? Mbona isipostiwe?
Mbona unataka si nadhani
Ni kitu inaweza affect mzee even more, alafu pia pande yangu pia.
Mbona?
Najua yenyewe mimi ni mtu nimechange. Nimechange surely na watu huku nje kuna vile wananibeba vibaya. So sitaki waone hii kitu wazidi kunichukia, but absolutely nimechange na sitaki the more unazidi kunioji hivi, the ile hatred Magi ako nao kwangu inafanya watu wanazidi kunichukia huku nje, lakini I'm totally changed. So niko okay,
Sasa ni nini watu wajui kwako sahi? Ni nini watu wajui?
tufanye hivi. Okay, nakubali wanajua nilikuwa mbaya, but wanasema na Kiswahili mui huwa mwema, kitu kaa hiyo. Kuna kitu nadai kwa nini, si ambia cameraman wako post tu.
okay bro, acha tu turecord. Tunataka kusikia chenye unataka kusema. Acha tu turecord. In case ni kitu mbaya yenye hatuwezi weka kwa YouTube, hatutaiweka, tutapost. But for now, juu tulianza kurecord, haina haja tuachie watu nusu. Watu au ma viewers wetu pia wanataka kujua ni nini hii unasema. Unajua hii recording ina act kama evidence. Maybe chenye unataka kusema ni kitu ingine mbaya. Maybe ni kitu yenye labda mtu wenye na watch hapo washaona mtu kama Seline mahali fulani, wanaweza call waseme tumeona Seline mahali fulani, wanaweza tusaidia. So chenye nataka kusema hapa, wewe tuone, tuseme kama tuna record, tuone kama tutaipost ama tutaipost. Kama ni kitu yenye ni mbaya yenye itatu affect mpaka sisi, hatutaipost. But wewe sema tu, ni sisi tuko na wewe hapa na Magi. Wazazi wako hapa. Unaona?
So wewe kama kuna kitu unajua about Seline, kama in case ameumia mahali, in case ameshikwa, in case.
Lakini Raf, bado pia wewe pia nakuomba tu kitu moja yenyewe. Angalia pia side yangu. Si nini? Najua nilikosea Magi, lakini unajua pia umesaidi na Magi sana. Mimi nakuomba tu
Okay.
Oh, mimi sitaki mtu anisaidie.
hii video.
Haja side na mimi, na mimi siombi mtu anisaidie. Hiyo ndio kitu sitaki. Kitu tu tunataka ni kitu tu ukweli. Tushapata umecheat, tushapata umefanya hizo vitu zote. Msamaha nilishakusamea. Haina haja uniombe msamaha.
Sasa usikie
Msamaha nilikusamea, lakini kuishi na wewe siwezi.
Magi, ango.
Lakini leta mtoto.
Shida yako so acha niongee, okay, acha niongee kwanza. Unajua hata sijaongea kile nataka kuongea, unanipeleka mbio. Nipe time. Mungu akwambia tu Raf, please, hii kitu hata kama si umesema unashoot lakini uta nini, ni kitu sensitive, jaribu kuinini. Mimi kusema ukweli, huyu dem vile tulimagia tufukuzanga kwake, tulitokanga na yeye. But huko nje kuna vile hatukuelewana. Juu sikuwa na mahali ningempeleka na hakujua ataenda wapi. Tukakosania hapo. After then nilipata kwa beshte yangu nyumba. Nikadozozuko na akakuwa mkind sana, nikamueleza. Akanambia pia tuwezi acha Selina hangaike hivyo. Akanifixia.
Okay. Friend wako mwanaume tu yani kama wewe. So aliwafixia azini, aliwapea hiyo nyumba ama aliwapea mahali pa kulala?
Alinipatia ka room, ka section kwa nyumba yake, ni mtu ako na nyumba kubwa. But sasa tulikuwa tuna before sasa ndo nirudi huku, tulikaa hapo na Seline. Karibu I think it was a week. Lakini kitu mbaya, sijui sema
So Seline analala kwa huyo jamaa. Wewe pia unalala pia hapo.
oh.
In short wako na Seline.
For now, okay, siko na Seline Magi. Yeah. For now Seline ako, kuna mali yako tumemkombolea kidogo, nikipata na mpeo beshte yangu pia tunamsupport support. Lakini sijui niseme ni mbaya ama kitu mzuri, but ni kitu mbaya juu. Ama hata tu Seline naweza muangalia.
Ende sema tuambie kitu yenye
Tutamwangalia.
Unaweza muangalia aje?
unataka kutuambia.
Kwani ni
Kuna kitu yenye Raf huyu mtu anataka kutuambia.
kitu gani yenye Seline ako nayo yenye inafanya huwezi sema?
Tuambie ni nini? Ni yenye ni kitu mbaya. Mara una kitu mbaya, mara nini?
Na pia utuambie reason why huko unataka kama saizi unajua penye Seline ako, mbona huko unasema mbele jana kama wazazi wako area?
Mbona hakusema?
Hiyo kitu ni kitu mbaya. Unajua sasa kama mzee sasa hivi unasema ako sijui ni nakoma ama ako kwa ward. Sasa akisikia hiyo ingefanya hata aende zaidi. Nilikuwa na try tu kuficha. Kuficha huyo mzee juu namuelewa, naelewa hali yake venye kuli happeningi. Ndio akakuwa kwa situation yako saa hii. Na unaona hata jana venye alikuwa akistuka stuka. Ni mtu anaweza enda hata apate stroke kama shock, sijui tuseme stroke na aende. Sasa huyu Seline huyu. Sasa unajua Seline vile tulikuwa na yeye hiyo wiki moja tulikaa pale. Sijui kuliendaje, but kuna some changes tuliona. Kuna
Seline ni mgonjwa ama Seline ameumia ama Seline amegongwa na mtu ama Seline anafanyika nini?
kitu kama hiyo, kama mgonjwa. Nilifikiria ni stress, but kwenda tuliamua tumpeleke kupimwa. Okay, tulimpeleka hospitali akapimwa, wakafanya pregnancy test. Hivyo ndo Seline, okay, in short Seline sasa ako na mimba, na ndo maana kitu na picha.
Eti?
Magi, sikia Magi tafadhali tu. Magi naomba unisamehe.
Yaani Seline ako na mimba.
Roughly, ako nayo lakini sijui ndo maana hata sijui tutafanyaje na dai tuongee.
Eti Clinton Seline ako na mimba? Mimba yako ama mimba ya nani? Mimba yako ama mimba ya nani? Mimba yako ama mimba ya nani? Seline ako na mimba ya nani?
Magi, nipige tu Magi, nipige tu, lakini nataka tu solve hii kitu Magi, naomba
Acha tu atueleze.
Sasa msolve, Raf, tu solve nini na huyu mtu?
unisamehe.
Tu solve nini na huyu mtu Raf?
Huyu mtu okay, acha atueleze kama mimba ni yake ama ni ya nani.
Tu solve nini na huyu mtu? Tu solve nini na huyu mtu?
Bro, mimba ni ya nani? Mimba ni yako ama mimba ni ya nani?
Magi. Enye Magi mimi nakutambua, pole. Pole Magi. Nilikukosea.
Yaani bro, upe Seline mimba Bibi yako hata hujaimpea mimba, Seline ndo akaamua tu ashike mimba yako.
Kazi ya shetani, kazi ya shetani hiyo. Mi sijui venye alipata hiyo mimba, sijui ni mtego ama ni nini, lakini mi naomba tu nimekuja.
Kwani mimba ilitoka kwa Mungu ama ilitoka wapi? Kwani ni nini? Hujui venye alipata mimba, kwani hukuko unalala na yeye?
Magi, please nielewe tu. Nielewe tu, pole.
Nikuelewe nini? Hapa nitakuelewa nini?
Naomba tu nisamehe. Tunaweza solve hiyo man. Nimekuja tu solve. Nilikuwa nataka tu, nikuambie hivi. Unajua sasa hiyo kitu pia mimi inanipea stress. Pia mzee akijua itampea stress. Nilikuwa naangalia vile tunaweza fanya hiyo mimba itolewe.
Tena mimba itolewe. Unajua bro, acha nikwambie. First mistake, mistake ya kwanza ukaficha Seline na ukusema place yako. Hata si hiyo si ya kwanza. Mistake ya kwanza ukalala na Seline, sister yake Maggie. Mistake ya pili ukaenda na Seline ukajifanya hujui penye yako. Mistake ya tatu umempea Seline mimba. Mistake ya nne ndio hiyo unataka mimba itolewe. So wewe ni mtu unataka tufanye aje yani? Unataka tufanye aje juu Seline ushampea, okay, ako mahali umemweka tu.
Sawa, bro.
Mamako anajua hii mambo ya mimba?
Hiyo ni siri yangu, hata wewe ndio umejua saa hii, ndio mmejua saa hii. Na okay, najua ni makosa. Abortion ni makosa.
So your mom ajui chochote kuhusu Seline?
Ajui anything, ajui hakuna.
Hata hajai set, juu alituambia hata hajaiona huyo Seline.
Alichunguza akapata si yeye. Ya, walipata si yeye. Ni msichana, okay, venye walikuwa wanaeleza ilikuwa ni kama Seline, but si Seline. Ni msichana tu mwingine huyu hata alishapatikananga ka. Sasa hiyo ni kesi iko police station, it's another story. But mimi mwenyewe pande yangu, okay, najua ni makosa, but Magi, just allow me to let us do this once and for all. Iishe tu maneno, turudi kawaida. Juu siwezi oa ule msichana najua siwezi oa, siwezi ishi na wewe, sister yako nimempea mimba tayari, ni picha gani? Alafu pia angalia hali ya mzee. So ka ingewezekana tu.
Wewe bwacha kuniambia story ya mimba. Shwali sasa mimba unafikiria ni nini shwali?
Sawa, nimekubali yote.
Wewe unajua mimba unafikiria ni nini shwali? Mimi na hujanipatia mimba yeye ndio unaona umpatie mimba, si ndio?
Nimekubali Magi.
Mimi na hujanipatia mimba yeye ndio unaona umpatie mimba shwali.
Mwache kwanza.
Kwani mimi ndo siwezi kubebea mtoto ama ni nini Clinton lakini nini na wewe shwali? Nini na wewe? Nini na wewe?
Mwache. Tulia kwanza.
Bro, ina
Alafu unaniambia ati unataka kumtolea mimba. For real. Kwani wewe ni mwanaume mwe ni nini?
Nakubali makosa Magi, nakubali, lakini ni kutafuta situation, ni kutafuta solution hapa hivi, solution.
Sasa solution gani? Unataka kutoa, uko na pesa ya kutoa hiyo mimba?
Umenisaidia vitu mingi Magi, na kuomba tu nisaidie hii na okay.
Mimi nitolee sistangu mimba? Kwani wewe ni nini for real Clinton?
Mistakes hufanyika Magi. Wewe unajua unaweza pia uzipata kwa mistake. Wanasema kufanya makosa na kukosa kuomba kukosa kuomba msamaha ndo mbaya Magi.
Wewe achananga nini nyingi mambo za wanasema wanasema.
Mimi naomba msamaha. Nakuomba tu msamaha, then tuangalie vile tutasolve hii kitu ishe. Hii maneno ishe. Acha tuangalie vile tutafanya. Sasa si Raf, hapo ni ngumu jo.
sasa bro, mimi na sikuelewi, umenishangaza tu yani. So wewe unataka mimba itolewe. Uko na hiyo pesa ya kutoa mimba. Juu umesema sijui uko Gikomba, uko hivyo unafanya sijui mitumba mitumba. Sijui sasa hiyo mitumba ni yako ama umeandikwa sijui. Sasa uko na hiyo pesa ya kutoa hiyo mimba na unajua mimba ni pesa ngapi. Na mie pia mimba si poa kutoa juu mimba ni crime kutoa mimba. Abortion si poa. Ni illegal. Nini hiyo unataka kufanya bro? Huoni kama ni mbaya?
Najua ni mbaya, lakini tunaweza fanya secret. Seline nimeongea na yeye. Nimeongea na yeye, hana shida. Ameniambia bora tu yeye maisha yake nimrudishie tu venye alikuwa normal. So shida iko hapa. Seline tumeongea
Na nyinyi mkilala pamoja, hamjuangi kuna vitu za kujiprotect ama ni nini? Seline si hata angeenda basi nini?
tumeresolve maneno. Seline ana maneno, yeye ana maneno, lakini sasa ni
Ana maneno na ikiwa kwa katikati, wewe unafikirianga abortion, abortion inakuanga between life and death. Na akikufa
hata anatamani sana kuongea na wewe kukuomba msamaha. Tulikubali, hata amekubali makosa yake. Tumeongea tukasikizana. So shida hapa ni pesa. Pesa ndo shida. Mimi nilikuwa nakuomba, angalia Magi, nilikuwa nakuomba yenyewe.
Hiyo kama kuna kitu kidogo yenyewe, acha tutoe hiyo mimba. Then tukishatoa tuongee Seline kwa hapa, tuongee tumalize wazazi wakiwa. But sasa tusiwatajie mambo ya mimba ya Seline. Najua nilikukosea sana mke wangu. Nakuomba pole, nielewe tu. Magi. Magi. Ona.
Achana na mimi.
Umenisaidia vitu mingi sana. Nisaidie tu kwa hii tu. Nitoke kwa hii. Niko kwa njia panda, nitoke tu penye niko tu. Natamani sana turudi kaa kitambo. Aki, I'm totally changed.
Na bado nataka kurudi kwa Magi.
Magi nataka turudiane na yeye. Mi Magi nampenda sana, nilijirealize makosa yangu.
So, upe sistake ball. Tena nataka kurudi kwa Magi. Hiyo ni picha gani hiyo bro?
Sasa ndio maana nimekuambia acha tucheze chini ya maji. Ni makosa ilifanyika.
Hakunaga siri kwa mimba, kunaga siri. Mimba huwezi ficha.
Hii ndio kitu yenye unataka kuficha. Lazima babake ajue. Lazima babake ajue nini Seline ako na mimba. Na hiyo mimba itolewi.
Siwezi taka ajue Magi.
Hiyo mimba itolewi.
Magi, kumbuka pia ule bado ni baba yako, unaona?
Hiyo mimba itolewi. Acha kuniambia.
Ni baba yako juu sasa akikufa, unajua mimi ndo nitabeba hiyo lawama, ndo sitaki.
Ndio unaanza kunilecture ati wewe ni babangu. Kwani sikuwa najua ni babangu?
Alafu pia mconsider, muangalie hali yake. Haifai ya nini?
Sasa akijua kwanza ule atafurahi sana juu ata ako on the verge of kukufa.
Muangalie hali yake.
Atafurahi kuona mtu ako na grand child.
Haiwezi make sense.
Juu mimi ndio sasa sina, mimi sina na hata sizitamani kukuwa na mimba yako saa hii.
Najua unaongea
Sitaki na sitaki. Ndio hiyo Seline amepata mimba. Hiyo mimba itolewi. Wale wazazi watafurahi wakiona huyo mtoto. Hiyo mimba itolewi. Na ukijaribu kutoa hiyo mimba, hiyo ni kesi. Ukijaribu kutolea Seline hiyo mimba, hiyo ni kesi. Hiyo mimba itolewi.
Huyo sasa ni kama huyo sasa ni wife wako sasa bro.
Huyo sasa ni bibi yako.
Hapana.
Huyo sasa ndio bibi yako sasa. Juu hata ako na mtoto wako, hauwezi rudi kwa Magi obvious, hiyo nayo huwezi.
Mimi hakuna kitu yenye imetuunganisha. Afadhali huyo ndio kuna kitu imewaunganisha.
Mi siwezi enda mahali kwa Magi, siwezi toka. Kwako nayo ni kitu ujue.
Sawa, usitoke, nienda kukuachia, unataka nyumba, nitakuachia nyumba, hakuna haja nibebe vitu.
Be.
Mbona nibebe? Nitakuachia kila kitu. Nitaenda kuanza ni maisha fresh.
Sikia.
Najua by God's will nitapita, nita nini.
Sikia. Sikia, acha nikwambie kitu moja Magi. Shida yangu si vitu za nyumba ama si nyumba. Haja yangu ni wewe. Hiyo nyumba hata ukiacha huko hata pia mimi sitakaa. Ndakufuata penye unaenda kwa shimo na hata shimo gani ukiingia nitaingia.
Na mimi sikutaki, na mimi sikutaki. Mimi nishakwambia mara nyingi siku, na si ati ni joke, ati si ati siku moja nitakuja kusamea.
Na mimi niko serious.
Ushanitoka.
Mimi niko serious Magi mimi.
Nakwambia Clinton, sasa hata ukinishika hakuna mapenzi yenye nitakuwa nayo.
Mimi msamaha, mi naye msamaha nazidi kukuomba mpaka kwa Mungu na nitakufuata shimo uingia.
Utakuwa unasikia cold. Msamaha nimekusamea, lakini hakuna siku yenye nitakuja kuishi na wewe.
Sawa, turudiane, turudiane basi kaa kitambo.
Turudiane na wewe aje yenye hata sasa hata ukikuja kunishika utakuwa unanishika aje, na hata nitakuwa na feel too cold kwako.
Turudiane. Hii ni dunia na hakuna malaika kwa hii dunia. Sisi wote ni watenda dhambi. Kuna mambo pia umefanya mbaya chini ya maji.
Sasa hiyo ni dhambi gani? Mimi nishaifanya, umeshaisikia niko na mimba ya mtu huko nje.
Hakuna dhambi ndogo, ni dhambi ni dhambi. Hakuna dhambi ndogo na kubwa.
Fanya aje? Tulete Seline. Haina haja tubishane. Leta Seline arudi na madhe ushago. Mamake na babake watafurahi sana. Watafurahi sana mtoto wao ako na mimba. Afadhali waone hata grandchild wao mmoja. Ndio mimi ndio hutaki huko nda kunipatia mimba ama ni nini, sawa.
Sawa, sasa leta Seline.
Sawa, lete
Seline simleti kama tujakubaliana hapa. Juu mmefanya nimesema siri yangu na nimesema tu kwa ajili yako kukuonyesha juu nakupenda. Ningekuwa sikupendi ama siku sina haja na singekuambia. Lakini sasa juu nimeshasema hii siri hapa kwako mimi sitoki. Mtaka mniue.
hapa ni kwa Raf. Kwangu ni huko, uende huko.
Hata oh, sawa, nimeconfuse.
Uende huko ukae huko, mimi siendi na we mali.
Tunaenda na wewe. Wewe unabaki hapa.
Siendi na hata kama nitalala hapa na Raf na bibi yake kwa hii nyumba.
We
Nitalala hapa.
haulali hapa. Tunaenda na wewe.
Siendi na wewe.
Pia mimi nalala tu hapa. Mimi sasa kaa ni mbaya acha ikuwe mbaya. Mimi siachani na wewe, sikuachi.
Na wewe ni shida yako iko wapi we mwanaume? Shida yako iko wapi for real?
Shida yangu ni wewe, shida yangu ni mapenzi yangu kwako.
Wakati ulikuwa unapatia Seline mimba, kwani hukuwa unajua shida yangu ni shida yako ni mimi?
Ni shetani tu na kuexplore tu, ni mambo ilikuwa mambo na exploration.
Leta Seline tafadhali. Seline aende ushago, nikuwe na peaceful life. Sitaki mambo.
Mimi nimekwambia Magi.
Nataka nikuwe na peaceful life. Enda ulete Seline, naenda kukuachia hiyo nyumba. Si ulikuwa unatakanga nyumba na mlikuwa mnataka nisiache.
Ah, nyumba achia caretaker.
Naenda kukuachia nyumba, ulipe nyumba, naenda kukuachia hizo kila kitu. Ukipenda uze, ukipenda ufanye nini, naenda kukuachia.
Sitaki.
Mimi sitaki mambo nyingi.
Labda wewe, labda tu wewe. Mimi nataka tu wewe.
Nakumbuka ukisema bro, nakumbuka ukisema wewe na Seline mko sawa mkibaki kwa hiyo nyumba. Eh?
Imekuwaje tena saizi unataka Maggie hapa hivi peke yake?
Sikuwa najua.
Umesema utaki nyumba, sasa unataka tu Maggie.
Sikuwa najielewa, sikuwa nimejua mimi ni nani.
Last time ukiwa na Seline, mliambia Maggie hakuna vitu natoa kwa hiyo nyumba, atoke aende, hata umtaki. Hizo vitu ni zenu na Seline. So saa hizi shida imetokea Seline sasa kuna mimba, unakataa Seline.
Nakata anataka atoe mimba surely.
Sasa unataka atoe mimba.
Ni kujaribu kutuliza
Ona
Usha feel
mambo yenyewe.
ukilala na Seline hauko unafikiria mimba itakuja kutokea.
Mimi nauliza swali moja.
na kwanza ni mtu hakuna hiyo si mistake.
Hamjaifanya mistake, hamjaifanya mistake nyi watu?
Kitu yenye mnajua tu sasa ona. Kwani hakunanga protection?
Ni kitu tu sikuwa nimeexpect na hiyo wakati sikuwa najijua.
Huku najijua tu unaenda unakulana tu hivyo hivyo kuko najijua.
Sikuwa najijua, ndio maana nasema ni shetani, but ni shetani tu.
Huko unajijua na ulienda pia mpaka kule site kwako huko ukakula Judy kwa floor.
Si nakwambia
Hakukuwa najijua.
Bado huko unajijua.
sijui ni shetani ama nini, lakini nakwambia nimechange. Mimi hata mnanikasirisha. Sasa mtu anataka mtaka mtu afanye nini? Ni kuchange, nimechange.
Umechange.
Nimechange. Mimi hata sasa siongei sana, lakini kitu kiko tu mimi Maggie, kama hutaki kunisamea mimi nakufa na wewe.
Mimi nishakwambia, mi sikufi sahi.
Penye unazikwa ndo ninazikwa. Pe unalala unalala.
Sikufi sahi mpaka ni plans zangu za kusaidia watoto nini.
Hata
Ujue sasa huko kuna nini, kana bibi yako na mtoto wako. Mimi na wewe yangu na imeisha. Raf yangu na sijui imeisha.
imeisha kwako, mimi kwangu haijaisha. Ndo imeanza sasa, ni fresh, nakupenda sana. Mimi siwezi kuacha.
After ushafanya hizo takataka zote, after ushajua hakuna mwenye anaweza kusaidia, after ushaona mali unaweza rudi tu ni kwa nimekuachia ile nyumba na nimekuachia kila kitu, ni rudi tu.
Remember we learn through mistake, Maggie, please, please.
Ah, hakuna mistake.
We learn through mistake.
Fanyaje? Patia ule mzae, bill zinaongezeka, tafadhali tupeleke mali Seline yako saa hii tu.
Ukiitikia kama utanipea pesa tutoe mimba ya Seline na tusiseme hiyo siri.
Sikia venye huyu mtu anasema ati nitakupea pesa. Sasa mimi mwenyewe sasa nafaa nijue venye ule mzee analipiwa ward nini pale, anafaa warudi nini ushago. Bado unaniambia nikutolee pesa ya kutoa mimba.
Kuna pesa kidogo, si ndakuongezea ingine kidogo yenye imetotoka biashara hata mpaka na capital. Bora tu solve maneno.
Nimesema hiyo mimba itolewi. Hiyo mimba itolewi. Na ukitoa hiyo mimba sasa ni police case. Ukitoa hiyo mimba na mtu aumie ni police case. Hiyo mimba itolewi.
So unataka nifungwe niozee ndani.
Utafungwa kama utafungwa.
Kwa hivyo unipendi?
Sikupendi. Ai.
Are you sure from the bottom of your heart?
Sikupendi na capital letter bu underline.
Na mimi nakupenda. Leta zote ni capital, nakupenda na sikuachi. Kama nikufungwa nifungwe nijue Maggie alinifunga na baada ya kumwomba msamaha. Kama nikukufa acha nikufe.
Guy, mi sasa yako ni sina feelings na wewe yenye sasa naweza kufunga. Kwa unafikiria wewe ni nani? Who are you?
Sawa, ni sawa tu.
Wewe bro, labda ufungwe na wazazi wa Maggie. Labda upelekwe jela na wazazi wa Maggie kwa kuharibu mtoto wao. Unajua vile hao wazazi wanapenda Seline. Hao wazazi wanapenda Seline. Jana tu wewe mwenyewe uliona. Hadi Seline sasa hapendi na hao wazazi, wanapenda Seline. Yaani Maggie hapendi na hao wazazi. Wanapenda tu Seline. Sasa hizi mimi na imagine tu, yaani nafikiria tu hapa hivi sasa hao wazazi tuseme tu ile mzee tu asikie tu Seline wake mwenye anatafuta hivyo, mwenye amemtoa ushago akakuja huku Nairobi na tena agonjeka huku Nairobi, ako na mimba. Seline anasoma, ndio ako kole, hiyo nayo inaeleweka, si mtu wa high school ama primary, lakini ako kole hapo at least inaeleweka, lakini anasoma. Unaona? Huyu hapa ndo alikuwa anamtolea fees kiasi, unaona? Tena saizi sikiki ati ako na mimba. Bro, mimi hata sijui sasa atajua, lakini mimba obvious, mimi siwezi kuficha mimba, haifichiki. Mimba hata tuseme sijui ni siri, ati tusipost hii mimba haifichiki.
Leo mimba itolewi.
Mimi kwanza guys, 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 poleni sana. Kamera yetu ilikuwa imeisha moto. So we had to change battery kwanza ndio tuendelee. So Clinton, kitu yenye iko boli ya yenye Seline ako nayo haiwezi tolewa. Maggie hapa ndo alikuwa anashughulika na kila kitu ya huyo mtoto. Okay, siwezi mwita mtoto, poleni. Siwezi mwita mtoto, huyo ni msichana mkubwa. But kwa Maggie ni kama mtoto. Juu Maggie ndo alikuwa anamshughulikia kila kitu kwa ile nyumba. Sasa sasa unajua Maggie pia ako na machungu. Wewe ulikuwa bwanake, umepea sister yake sasa saizi ball. Juu ya kulala na sister yake. Sembuse wazazi wa Maggie wajue kwamba mtoto wao pia tena ako na mimba. So hapo bro, mimba saizi mimi naweza advice yangu ni mimba isitolewe. Enda tu usikize chenye vile uko unaogopa kusema hayo maneno mbele ya wazazi jana, Kuwa tu na hiyo courage and face well. Okay, baba Magi saizi ako OC. Face mama Magi. Kama unaogopa mama Magi, kama na mamako, face mama Magi. Ama enda uelezee mamako kwanza, then mkujeni kwa mama Magi. Muelezee mama Magi aelewe, then toeni Seline. Juu wao wajao ni Seline. Hata kama kuna mimba najua watampokea tu, ni mtoto wao. Unaona? Penye mmeweka Seline pale, ujui anakula aje. Na ni kwa nyumba ya mtu mwingine. Ujui mtu anamtreat aje kwa ile nyumba. Sawa. So mimi bro, enda ufikirie. But chenye naweza kwambia hakuna mimba inatolewa. Hata kama Seline kuna mimba, ni kupenda kwake, si ati yeye si mtoto. Mlikuwa mnajua mki have sex inafaa mkuwe na protection na msipate magonjwa ama msipate ball, but mwenyewe mlienda kavu kavu. So ni kitu yenye mlikuwa mnajitakia. Mimi sitaongea mingi bro. So I hope unajua chenye cha kufanya. Enda ongea na mamako, enda face mamake Magi. Pelekeni Seline kwa Magi. Seline aende nyumbani. Sawa? Ule baba ako kwa hali mbaya. Ni sawa bro?
Uko tu sawa, tutaona.
Sisi tutaona. Just do the necessary. Juu wewe utajiingiza kwa shida peke yako. Sasa hizi mama Magi aenda report polisi, wewe umepoteza mtoto wake. Sasa unaona wewe ndio utatafutwa. So fanya haraka haraka kabla mama Magi a change mind. Sisi tunakusaidia tu. Mimi nakusaidia tu kama mwanaume mwenzangu.
Sawa, nimekusikia Raf. Ambako nimesikia. Siwezi kuambia sahi ati naenda kunini, lakini umeniambia, umenieleza vizuri. Acha niangalie nifikirie hiyo maneno.
Na sasa
Lakini
Kuangalia, uende umlete. Na mimi sikutaki. Uende, uende, uende huko.
sasa umejua nataka kuongea nini, umeshaingililia.
Ukipenda ubaki huko, sikutaki.
Kai, yenyewe mimi nilikuwa nataka kuambia, nilikuwa nasema Raf hivi. Nimesikia mambo yako umesema. Nikimalizia mara ya mwisho naambia Magi nampenda, naomba tu anisamee tu. Anisamee tu naishe tuanze upya. Hivyo tu.
Okay, mambo na msamaha mta discuss ukishaleta huyo Seline. Okay, mimi siwezi ingilia mapenzi yenu nyinyi wawili, but leta Seline.
Mapenzi gani? Si hakuna mapenzi.
So saizi umesikia vile Magi amesema, but leta Seline. Ama peleka Magi aone place Seline yako.
Kama tu atakubali turudiane nitafanya kile anataka.
Si ati kama atakubali mrudiane. Unajua Seline, unajua huyu anakusaidia, anaangalia place baba Seline amelazwa, unaona? Bills zinaongezeka kule. So kama unajali,
Na hizo bills ni mimi ndo nitalipa.
si wewe utalipa, ni huyu. So kama unajali maslahi ya Magi, peleka Seline.
Lakini hiyo.
Ama peleka Magi penye Seline anakaa, useme hapa ndo Seline ako. Basi Magi aenda akachukua mamake akuja atoe Seline hapo. Full stop. Kama wewe huwezi chukua Seline upeleke kule.
Unajua venye ndadu.
Sawa, mimi sitakwambia sijui, sikulazimishi, wewe ndio utaamua peke yako kama utampeleka ama utampeleka. Bora tumejua pale Seline. Guys, tushajua penye Seline ako. Okay, tushajua mwenye anajua penye Seline ako and she's pregnant. Nikupenda kwake, tuwezi sema sijui nikupenda kwake. Nikupenda kwao wao wawili. So guys, stay tuned. Tukiwaletea next episode kama Seline ako na mamake. Tuone kama Seline akiletwa kwa mamake, mimi nitakuwa hapo. Lazima niwaletee huo udaku. Lazima nijue vile kutakuwa, vile wazazi wataamua. Maju, tena kesi ingine imetokea hapa juu ya mimba. So stay tuned, keep subscribing. Returning viewers, thank you so much for your support. And if you know you are new in this channel, unajua cha kufanya. Subscribe, like, comment, share kwa my friends, na pia give us some advices what to do on what to do. Magi pia hapa at least mpeni pia advices on what to do. Bye.